Hello guys, hello watu wangu, hope mko poa, hope mmesherehekea Christmas vizuri guys. And so guys, our DCI is so much annoyed, he is so much mad. Tunaona DCI wetu amekasirika sana, lakini tukiangalia kukasirika kwake si bure, sababu anakasirikia kitu yenye iko. Our DCI is complaining so much about Senior Dave, na Senior Dave umetajwa sana na DCI, na pia Je alisema wewe ni kichwa ngumu, na pia our DCI amesema the same thing that wewe ni kichwa ngumu. So Senior Dave unafaa urekebishe, na ukiambiwa unafaa kurekebika, sababu pia unahatarisha maisha yako. Saa hii Senior Dave hauna nguvu, tumeona, si umeona venye umefanywa na Baba J. So hizo ni zile vitu DCI Frederick anaogopa sana, usiende kule peke yako ukashikwa ama ukafanyiwa kitu na saa hii hujarecover, then akaanza kuitwa tena. Na tunaona pia anafia kunini kazi yake, anahofia kupoteza kazi yake, sababu amesema ye anaogopa sana hii mambo inaweza make akapoteza kazi yake. Na guys, tunajua the other time our DCI Frederick alikuwa pia ameweza kupoteza kazi yake akihandle tu kesi za Senior Dave. So I think pia ako na hiyo uoga that anaweza poteza kazi yake, na hata sisi tunafaa tumuelewe, na even Senior Dave unafaa uelewe hii kitu, na ukiambiwa kitu na huyu DCI Junior na kusaidia pia, naona unafaa umuelewe na unafaa umsikize, sababu usipomsikiza hautakuwa na ataona ni kama unataka kumtumia, ataona ni kama unataka kutake advantage, sababu wakati umeenda mahali kama kule na ni risk na unajua kwenye umetoka, arudi akuja akuwa amekwambia urudi au kurudi. At long last DCI Frederick ataona ni kama unataka kumtumia ama ni kama unatake advantage for that friendship, kukuwa uko na rafiki mwenye ni DCI mwenye anaweza akakusaidia. So Senior Dave unafaa urekebishe, unafaa uchange, unafaa uache kuhatarisha maisha yako hata kama ni kusaidia. Tunajua mahali mmetoana na Je, na that why unaenda kulala kwa kichaka ukimtafuta, lakini pia kulala kwa kichaka that is not the solution. Kulala kwa kichaka si yenyewe itamake ujulikane that ulikuwa umeenda kumtafuta, lakini wakati uko safe, hata kama unamtafuta unarudi, Unaenda unafuatilia unarudi, the better. Sababu kama sahii ukifanyikiwa na kitu sijui ni nani atalaumiwa na sijui wenye watakuja kukusaidia pia watasema nini. Ulienda peke yako, haukuweza kwenda hata na mfanyikazi yoyote. Unasikia ndi Wambo na complain that we ulitoka tu na ukaenda peke yako. Unaenda huko kunyongwa na ukinyongwa mtu tu anapigiwa simu ni DCI Frederick. So najua DCI Frederick ni kuogopa, anahofia maisha yako na anahofia maisha yake na andi kazi zake. So unafaa ukuwe makini sana wakati unafanya kitu. Senior Dave, watu wanakupenda na tunakupenda sana, lakini don't take advantage ya huko kupendwa na watu. Don't take advantage of it. The other side tumeona DCI Frederick na Wambo na Mbela wameenda kufuatilia our hero Je, na kwenye wameenda kumfuatilia wanamfuatilia kwa Junior, na kulingana venye tunajua Junior ni mtu mwenye ako kwa hizi mambo na mashetani, si ndio guys? And according to me kuna vita haitakangi bunduki, kuna vita haitakangi makofi, kuna vita haitakangi mateke, kuna vita haitakangi kujua kama we unajua kucheza karate vizuri. Kuna vita tu upiganwa na maombi. So mi naona it better kama wangeweza kuenda na pasta akiwa pamoja na wao, sababu at least angeweza kumkemea yule. Sababu sasa pale wakienda pale, yule ni mtu wako na power zingine zenye wao hawana, not unless waseme wako na Bible na watajua kuomba, sababu mtu kama Junior si mtu wa kuhandle tu hivi hivi, ni mtu unafaa kwanza umuhandle na maombi, ndio ile maombi iweze kumumaliza nguvu, ndio sasa waweze kama ni kumshika waweze kumshika. Something else, wakati walikuwa wanaongea na Junior, Junior ameambia DCI Frederick that ako on mission, na hiyo mission sababu yeye si mmoja wao, hawezi jaribu kumuita pale, na sijui kwa nini mind yangu imetwist to that side, nikasema kwani ako kwa mission ya Je? Mind yangu tu imekimbia ikafikiria huyo ako kwa mission ya Je.
Na venye tu wamesema that wao wanafanyanga kazi ya damu, nikarudi nikakumbuka wakati Lida walikuwa napigwa na sister in law, walisema wanataka tu tone la damu kumkwaruza tu hivi, na hiyo itakuwa imetosha. Mm. So guys, hapa ni maombi, tunahitaji kuombea hawa watu sana sana, sababu hatujui nje ako kwa mikono ya kidnappers wanakaa aje. Hatujui kama ako na hawa akina Junior, hatujui kama ako na wale wenye tulikuwa tunasikia wanaitwa cousins kule. So tunahitaji kuwaombea sana sana sana, tuwashikilie kwa maombi. My fans, my family, nawapenda sana, na tulisema familia yetu tukue watu wenye wanaomba na watu wenye wanaoneana huruma, na mtu mwenye ako na unataka kusaidia yule mwingine. So niko hapa kusema we pray for J. Tunajua J venye alisaidia Senior Dave, tunajua ile vita alipigana, tunajua kule kujisacrifice alikuwa amejisacrifice. Mm. Kule tuliona hadi anapigwa na wale magaidi, alikuwa amejitolea wakiwa na Bella. So hata sisi venye tulijitolea tu kwa Senior Dave kumpigania kimaombi, hivyo hivyo ndivyo nataka tupiganie J kimaombi, sababu hatujui ako wapi. Mm. Tumeona Senior Dave ameenda kwa familia, J hayuko huko. Saizi wanamfuatilia kwa Junior. Sasa tunangoja Mungu aweze kufungua na kupeana njia, sababu bila Mungu vitu zingine hatuwezi. Mm. Bila Mungu guys, kuna vitu hatuwezi. So ni lazima tutangulize kwa Mungu, ndio hawa watu, ndio njia aweze kupatikana na Mungu aweze kutuonyesha njia, kama venye tuliomba wakati kwa Senior Dave kulikuwa na giza, lakini Mungu akaweza kutengeneza njia. So the same case ndivyo tutaenda kufanya kwa Je, tushikane mikono, roho zetu tuziweke pamoja, tuweze kuombea Je hapatikane na akuwe safe. Ati hata kama atakuwa kwa mikono mbaya ya wale magaidi wenye wasijui wako kwa mailuminati ama ni nini, hapo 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 kwa hizo powers, tunajua Mungu wetu ako na nguvu kuliko hizo powers. Hivyo ndivyo tunaamini Mungu wetu ako na nguvu kuliko hizo powers. So tukituma Mungu wetu pale, Mungu atume malaika wake, Je ataweza kuokolewa na hakuna kitu watamfanya, hata kama ako kwa mikono ya Kevo, ako kwa mikono ya Junior, ako kwa mikono ya governor, God will send confusion spirit hapo. Ati wakifika pale, wakienda kumguza, watakuta tu wanaanza kujibiana na kuulizana maswali, na hivyo ndivyo tunataka. May the Holy Spirit confuse them until the last moment, mpaka wakati timu yetu itaweza kufika pale na kumuokoa. Kama aji watu wangu, hivyo tu ndivyo tunaweza omba, na tunajua that God is going to make it. Tunajua Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Mm? Mungu wetu ashindangwi. Mungu wetu kila wakati ni mshindi, ni mpigani vita na niye anatupigania vita zetu zote. And so I hope tukiomba, Je pia Mungu atamsaidia. Bella Mungu ampe nguvu. Bella tunaona ana drive tu akilia. Mm? And nimeona akilia kidrive nikashindwa, oh my God. Mm? And it's good that Bella anajua kudrive. I think ladies mnaona the importance ya kukuwa na gari kwa familia na nyote mnajua kudrive. Hatuwezi sema acha tu bwana akuwe ni yeye anajua kudrive. Mnafaa mjue kudrive nyote wawili just in case of anything kama yenye sasa tunaona imetendeka kwa J. And J tuna hope everything will be well through the power of God guys. Tunawapenda sana. And my family, my fans nawapenda sana tena zaidi. Mzidi kulindwa na Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana guys. Thank you so much for tuning in. Bye.